Shalom kanisa.
Amen.
Baba, na mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa ni vingi, lakini niongee vichache. Nakumbuka nimeingia mahali hapa, nilikuwa na changamoto ya wazazi kuja katika madhabahu hii. Nikanaambia sasa, Mungu, mbona wanamclash huyu mchungaji? Tatambuaje kujua kwamba ni mchungaji sahihi?
Wampendi.
Mungu alinionyesha wewe kwamba ni mtu sahihi.
Mm.
Kuna namna alinionyesha kwenye ndoto, akaniambia huyu ni mtu. Kwanza nilisikia sauti kali sana, alafu niliposikia sauti kali akasema huyu mtumishi ambatana naye, lakini pia Mungu akaniletea tena picha nyingine kama funuo kwamba naambatana na wewe, niko nyuma yako, alafu natembea, kuna kanisa kubwa, lakini pia nimebeba mkoba natembea nyuma yako.
Mm. Mm.
Na siku nyingine waga nasikiaga sauti inaniambia kwamba yani kama kuna majukumu nataka kunipa, Roho Mtakatifu ananiambia babako anakwenda labda usimame madhabahuni au fanya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kabla hujaniambia nakuwa nishapata mimi signal, nakuwa nimepewa maelekezo nifanye.
Mm. Mm.
Ila wakati mwingine nilikuwa nazembea, lakini pale ninapofanya kwa uaminifu kuna kitu ambacho Mungu nakiona, kuna nguvu fulani ambayo naiona.
Mm.
Lakini kuna siku nyingine kwa habari ya baba yangu alikuwa anaumwa, akasema kaa naye karibu.
Nikakwambia kaa naye karibu.
Ehe, kuna namna ambavyo Mungu atakutumia wewe uweze kumsaidia.
Mm. Kumsaidia babako.
Usiku naota nikaota babangu amefariki, lakini kutokana na yale maelezo ulivyoniambia, sema endelea kumwombea rehema afu nani sana, yani usivunjike, ng'ang'ana sana.
Mm. Ng'ang'ana, Mungu anataka kutumia wewe.
Unaweza amini baba alikuwa nimeletewa jeneza amekufa, lakini baada ya kusikia yale maneno yako nilibandika mkono nikasema kwa jina la Yesu akafufuka. Na hivyo vitu vimetokea kama mara nne.
Kama mara nne.
Na sio yeye tu, yani nakuwa kama kunaletewa kama mtu amekufa alafu nakemea yule mtu anaamka, kwa sababu babangu nilimwona mara tatu.